Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyid sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa Al Azhar TV Tanzania, chaneli yetu inayopatikana online, tupo katika mji wa Jidda na ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mfalme Abdulaziz Terminal 1, tukiwa na ndugu yetu anayeonekana katika screen au katika shasha kama Waarabu wanavyosema, au katika hiyo TV na whatever you can call. Huyu ni miongoni mwa mahujaji waliobahatika kuja kutekeleza ibada ya umra juzi tu, na hivi leo wanarudi nyumbani baada ya kukamilisha ibada hii. Kabla ya kila kitu, kwanza tumtakie ibada njema na tumtakie kurudi tena na tena. Lakini kama ilivyo ada yetu, huwa hatuwatambulishi wageni wetu, bali tunawapa wenyewe fursa ya kujitambulisha vile ipasavyo. Alhaji, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhaji, wapenzi na watazamaji wa channel ya Al Azhar TV Tanzania wanataka kutambua wewe ni nani na umekuja na taasisi gani, na swala lenyewe la kuja kutekeleza ibada hii ni mara yako ya ngapi na umelichukuliaje kijumla? Karibu sana Alhaji.
Inshallah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kwa majina naitwa Abdulmajid Musa Hassani Msitu.
Mashallah wa ni'ma.
Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, nipo Gongo la Mboto Majoe.
Mashallah.
Alhamdulillah, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijalia, kunipa zawadi kama hii, taufiki kanijalia nikaweza kufanya, nikawa ni miongoni mwa mu'tamirina, alhamdulillah rabbil alamin.
Mashallah.
Nashukuru kuna majambo ambayo tumekutana nayo tulikuwa tukiyasikia tukiyasoma katika vitabu, lakini mubasharatan tumeyaona live. Alhamdulillah. Na kuja huku sio pesa, kuja ibada ya umra mahija ni nia, Na Faida za umra ni nyingi sana.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hija alhajj wal umra yamnaani alfaqra, hija na umra huwa zinazuia ufukara na umaskini katika nyumba. Kwa hiyo hatujajua wengi ndugu zetu ambao waliojaliwa uwezo lakini bado hawajapata taufiki kama hii, labda hatujajua ni kutokana na nia, labda hawajatia nia ama ni kutokana na nini. Tunakuombeni insha Allah tushirikiane ili tuweze kwenda kufufuliwa katika bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema yote atakayefanya hija vizuri na umra vizuri, walam yafsuq, na wala asifanye ufisadi, asifanye mijadala, anarudi katika nyumba yake ama mjini kwake ama nyumbani, kayaumin waladathu ummu, sawasawa anakuwa ni sawasawa na mtoto aliozaliwa siku ile ile, yani hana dhambi hata moja. Lakini pia faida za umra bwana, katika faida wanasema faida za umra ni ikramu lillahi lidhuyufi, ni ikramu ya Mwenyezi Mungu kwa kirimu wageni wake.
Allahu akbar.
Kisha kwa sababu gani? Liannahu daahum faajabuhu wasaaluhu faatahum. Mwenyezi Mungu amewaita wao wakamjibu Mwenyezi Mungu na wao wakamwomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawapa yale maombi yao waliopata kuyaomba pale katika Al-Kaaba ama katika Mash'ari al-Harami. Alhamdulillah, nashukuru. Kwa hiyo tuna haluma jarra na mengine ambayo faida zinazopatikana nyingi na nyingi na nyingi na nyingi. Alhamdulillah, nashukuru.
Mashallah. Alhaji, umekuwa ukifundisha ibada ya hija pamoja na durusu nyingine nyumbani kwa muda mrefu. Ulivyokuja sasa kuiona ile sehemu ambayo umekuwa ukifundisha kwa watu wengi na kwa muda mrefu, hisia zako zinaelezeka kwa mara ya kwanza?
Zinaelezeka sana, alhamdulillah.
Karibu.
Nashukuru. Nilikuwa nikifundisha
Naam.
nadharia katika vitabu, lakini nimekuja kuthibitisha yale ambalo kwa nikiyasomesha katika vitabu. Na cha ajabu miji katika hii, tangu nimeingia sijawahi kuwa na stress, mawazo ya aina yoyote.
Mashallah.
Sijawahi kuwa na mawazo katika akili yangu wala katika mawazo yangu, alhamdulillah.
Mashallah. Mashallah.
Nikawa nafanyia ithbati yale ambayo nilikuwa nikiyasoma, alhamdulillah, nashukuru.
Waman dakhalaha
Waman dakhalaha kana aminan.
Kwa hiyo umeihisi ile amani.
Yani amani nimeipata mubashara.
Allahu akbar.
Mashallah. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba waman dakhalaha kana aminan, yote mwenye kuingia katika miji hii atakuwa ni aminan, ni mwenye amani.
Naam, naam. Allahu Subhanallah.
Lakini waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin.
Subhanallah. Allahu akbar.
Ehe.
Kaaba, ule muujiza mwenyewe Kaaba kama Kaaba, ulivyoiona kwa mara yako ya kwanza, mawazo yako yalisemaje? Nafsi yako ilisemaje? Unadhani una nini cha kueleza kwamba kwa mara ya kwanza nilivyoona ile Kaaba nilijihisi hivi? Unaweza kueleza?
Na hakikatan nilivyoiona ile Al-Kaaba mubasharatan, moja kwa moja, kuna kitu ambacho kimezidi katika moyo wangu.
Naam. Allahu akbar.
Kwa sababu wanakwambia likulli shay'in sayyidun wa sayyidul imani alyaqinu, kila kitu kina kiongozi wake, lakini imani, kiongozi wa imani ni alyaqini.
Allahu akbar. Subhanallah. Allahu akbar.
Kwa hiyo nimekuja kuithibitisha yaqini yangu kihakikatan baada ya kuiona kuna vitu ambavyo nimevikuta katika moyo wangu.
Naam.
Kwanza, awalan, faida za pale katika Alkaaba huwa wanakwambia katika Baitul Maamur, ila Baitul Maamur malaika wanapoingia 70,000 hawatoki, wanakwambia ni imekuwa ni mukabala na ile Alkaaba, iko sawa, laiti ingeshushwa basi itakuwa sawa sawa na pale.
Naam. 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 Subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Alhamdulillah, nashukuru sana
Allahu akbar. Alhaji au Almu'tamir. Subhanallah. Umekuja na taasisi ya Ibn Batuta. Taasisi nyingi zinakuwa zinaahidi mu'tamirina na hata mahujaji, na muda mwingine panatokea na challenge ima za kuwa na upungufu wa vile walivyoviahidi kwa namna moja ama nyingine. Wewe taasisi ya Ibn Batuta unaizungumziaje?
kwa alhamdulillah, nashukuru kwa taasisi hii yale ambayo tulioahidiana, wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wenye kutekeleza ahadi. Kuna ziarati nyingi tulizoahidiwa, lakini alhamdulillah nashukuru na kweli tumezitembelea, wametekeleza ahadi yao na ikiramu yao ni nzuri pia, wanawaheshimu na kuwakirimu na kuwaheshimisha na kuweza kuwafanyia mahitaji mbalimbali ambayo yanahitajika kwa mu'tamirina alhujjaj.
Mashallah. Naam.
Alhamdulillah nashukuru.
Alhaji, wakati unatoka nyumbani ukiacha yale maeneo ambayo yanafahamika kiibada, Kaaba na maeneo ya Safa al-Marwa, maeneo gani ambayo ulikuwa yani mvua jua, afe mtu apone mtu lazima uyaone? Ni maeneo gani hapa Maka, hapa Saudia?
Mwanzo kabisa ni katika Alkaaba, afe mtu jambo lifike, afe mtu jambo lifike.
Mashallah, Kaaba yenyewe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na alhamdulillah nashukuru. Cha ajabu ile Alkaaba ni sehemu ambazo watu sana wanapatiliza, yani katika nafasi ambazo kwamba ni last chance, yani nafasi ya kuchezea usichezee ni pale, yabidi uombe kisawasawa kihakika.
Naam. Allahu Akbar. Ndiyo, ndiyo. Naam.
Na cha ajabu katika Alkaaba ile nyumba pale ndani ni kuna tiles, jua linapiga, lakini ile tiles haipati jua. Maskini ya Mungu, alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu ana maajabu yake.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah nashukuru.
Allahu Akbar.
Ehe.
Leo unarudi nyumbani ulikotoka ukiwa unaacha viunga hivi vitukufu. Hii inakusikitisha kwa namna yoyote au inakupa furaha tu?
Hii imenisikitisha sana kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe katika safari yake anapoiaga Maka, anapoelekea katika safari ya Madina, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembea akafika mahala akaigeukia Maka anaiaga.
Sallam. Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ikiwa kiongozi wetu alifanya vile, sijajua mimi ni nani mpaka nisifanye vile, mpaka nisipate na huzuni.
Naam. Subhanallah. Allahu Akbar.
Kwa hiyo nimehuzunika sana na nikamlilia Mwenyezi Mungu anirudishe tena kwa mara nyingine.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Alhamdulillah.
Ya Rabbi, amin inshallah.
Amin ya rabbal alamin.
Hajjun mabrurun wa umratan mabruratan wa dhanbun maghfurun wa sa'yun mashkurun wa kullu amun wa antum bikhair.
Shukran, jazakumullahu khair. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Bikhair.
Hashim, Al Azhar TV Tanzania, Jeddah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Shukran.